Na kuna mtu ambaye alikuwa support system kubwa sana ya kuhakikisha amenisaidia kufanikisha hili jambo. One, two, ni miongoni mwa watu ambao watu wanampenda, people love her, na kuna wengi wenu ambao wako hapa probably kwa sababu this mama is here. She is none other than my mama Aunt Sadaka. Huyu ni mama jamani. Hayo makofi mnayopiga naweza akasema wote tutoke tuondoke. Kwa hiyo kama umechoka at least piga kwa sababu unaheshimu umri wa huyu mama. Haya, piga makofi. Good stuff, good stuff. Haya. Nilishawahi kusema kwenye podcast yangu siku moja, lakini I think ile part ilipata matatizo ya sauti ikawa imekatwa. Wakati naanza career, I think kwa msiofahamu hapa, mimi ni MC, I do host events. 2016 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? 9, eh? Probably 9 years now. Nimejidevelop na nikajimold katika mabega ya watu ambao walikubali nikae kwenye mabega yao ili mimi niweze kuwa hivi ambavyo nilivyo leo. Na sitawahi kuacha kuelezea story yangu nikaskip jina la mtu ambaye anaitwa Erick Mchome. Nitakuwa nadanganya watu. Okay, so this good brother tulikutana naye miaka fulani, na unajua watu ambao wana talent wanafahamu. Nilitoka kusema hapa talent peke yake haitoshi. Watu ambao wana talent wanafahamu. Ukiwa kwenye process ya kufuatilia platforms na maeneo ya kushow up ili uweze kujifunza na kukua na kukuza talent yako, you need people. Hiyo you cannot escape. So katika process ya mimi kujaribu kutafuta giants ambao labda ningeweza nika step kwa kutumia mabega yao nipande, nilitafuta MCs wengi sana ambao wengine ni big names, wengine hawapo kwenye industry kama big names kwa sasa hivi, na sikufanikiwa kwa kiasi kikubwa until I met my good brother Erick Mchome. Na nilipokutana naye, kipindi hicho alikuwa a very alikuwa na mikono, alikuwa na open arm sana. Kwa hiyo alikuwa na receive watu wanao mentor anawasaidia. So ilikuwa ni wakati mgumu sana kwake yeye kuweza kufanya kitu kama hicho. Lakini baadaye akaniambia baada ya miezi 6 utanitafuta. Miezi 6 nikamtafuta, akaniambia tukutane, and then our journey started there. Nikafanya naye kazi for almost 2 years, eh? Karibu miaka miwili. Na baada ya hapo nika turn out to be one of the good MCs that ili taifa limebarikiwa nalo. Kama unabisha ni juu yako. Sasa mimi ndo MC na mimi ndo mzuri. Hayo mambo yako mengine ni your personal opinions. Okay? Keep your personal opinions. Kwa hiyo I am happy that he is here, na nilivyo pia mshirikisha kuhusu hili swala hakusita mara mbili. I'm trying to rehash watu ninaowaita hapa ili muwe mnawasikiliza kwa makini kwa sababu they are people. You believe me when I tell you they are people, okay? Watu ni watu. Kwa hiyo my good brother and friend, I should say, Erick Mchome. Tumpigie vigelegele na makofi mengi jamani. Karibu kaka. Naomba nianze kwa kuwakaribisha, karibuni sana. We are happy to have you guys here. Na labda niwakaribishe kwa kifupi, kila mmoja ajiintroduce alafu we'll take it from there. Karibu my brother.
Alright, jamani, habari za mchana. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mwenzako Mungu awabariki. It's good to see all of you. Jina langu naitwa Jonathan Ndaly. Mimi ni mkufunzi, nimebobea kwenye masuala ya uongozi na usimamizi wa watu, lakini vile vile mimi ni mwandishi. I have some of my work today and pretty much of what I'm going to speak today itakuwa inatokea humu. Mungu alivyoniumba akaniweka duniani alinipa maagizo makubwa mawili. Agizo la kwanza was to build people, and the reason is because I believe everybody rises and falls. I believe as a person thinks in his heart, so is he. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mungu akanipa mandate ya kujenga watu kwa maana ya kuwasaidia kubadilisha fikra zao na kujiona vile wanavyotakiwa kuwa. Agizo la pili alinipa ni equipping leaders. Kwa nini? Kwa sababu I believe everything rises and falls on leadership. Kila kitu kinanyanyuka na kudondoka kwenye uongozi. Kwa hiyo ukiona jambo lolote limefeli, primarily check uongozi.
Kwa hiyo that's who I am. Nimejitambulisha kwa kusudi langu and I'm here to build people and equip leaders, and I look forward to this session. Thank you.
Thank you, brother. Karibu Brother Eric.
Habari za mchana. Nimefurahi kuwa hapa na maybe before I introduce myself nitumie fursa hii kumpongeza sana Jose. Nadhani tumpigie makofi mengi mengi. The last time alikuja ofisini kwangu na kwa ajili ya kufanya campaign nilimtambulisha kwa watu waliokuwepo, nikasema huyu ni mtu ambaye ana uthubutu wa hali ya juu, ni mtu ambaye anataka kufanya vitu vipya kwenye society na he does not take no for an answer. No, yani huwezi kumwambia Jose no, atatafuta sababu za kukwambia kitu kinawezekana, na nimeona kumbe inawezekana, and probably next year it's going to be bigger than this. But my name is Erick Mchome, ni MC wa shughuli mbalimbali. I'm a mass communicator. I hold a BA in journalism and mass communication. I've worked in corporate as well. Ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto watatu ambao ndo nimeambiwa mpaka sasa. Kwa hiyo kama kuna wengine watakuja baadaye, Luvanda atanisaidia kunitetea. Asante sana.
Mama karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Sadaka Saidi. Mimi ni mama. That's my highest rank in this world. Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu ambaye nilipata nafasi ya kufundisha across the lifespan. Ni mwalimu niliyefundisha vidudu, nimefundisha primary, nimefundisha sekondari na nimeenda na kufundisha maeneo ya kazi. Na Mungu alinijalia nikatafuta, nikapata kilichoko ndani yangu, psychology. Kwa mara ya kwanza nimewaza psychology mwaka 98. Then ndio nikakutana na the first psychologist, akanipa njia. Ametuambia mmoja wa wasemaji, kama unataka kutoka lazima uwe na network. Kwa hiyo 98 nilikutana na psychologist, amenipeleka kwenye hiyo safari. Leo nikisimama na kusema naongea, naongea nikijifunza kwanza, lakini naongea nikihakikisha ndani ya ninaokutana nao, the mark I leave, kama alivyosema Neema, inaenda kufanya kazi. Jose, nilikutana na huyu bwana last year na mama, naomba tufanye podcast. Halafu nikampa masharti. Mimi sharti langu moja kubwa, watu wa production hamjui muda. Nikamwambia, I'm giving you my best 2 hours. Choose on how you use them. Niambie ni saa ngapi. Akaniambia tunakutana saa 4. Alafu akagundua he wasn't ready saa 4. Akabadilisha. Akanipigia simu, mama, kumetokea emergency, but I knew kwamba you are not ready.
Production.
Lakini hatimaye akafall, akaalign kwenye plane, tukakutana, and that was my fantastic interview. Asante sana. Nashukuru kuwa hapa.
Sasa jamani, kwa sababu mara nyingi watu ambao wanakuwa tumboni hapajakaa vizuri hawapendi sana kuzungushwa zungushwa. Mimi na hit the bull's eye moja kwa moja. Mama, Auntie Sadaka, is love really unconditional? Watu wanasema unconditionally be, unconditionally be, so make you love with na kadhalika, kwa maana ya kwamba people believe kwamba love, some people believe kwamba love is kwamba ukimpenda mtu hautakiwi kuweka conditions za kwa nini umpende yule mtu.
Okay.
Some other people believe kwamba love is really conditional, kwamba ili nikupende kuna vigezo na masharti vya namna ili vya wewe kufall into ili mimi nikupende. Mama, from the psychological perspective, from the experience perspective, na from a Tanzanian perspective, is love really unconditional?
Jose, sitaongea from Tanzanian perspective or any other perspective. Nitaongea ukweli. Okay. Moyo wako unayempenda, bahati mbaya hauna control.
Yani when you fall, boom, haina condition. Yeah.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo mimi naamini ninapokupenda nikaweka maana ya kupenda, maana yangu ninayoibeba mimi ndiyo itakayotengeneza mapenzi tulionayo. Sawa. Nikikupa condition zangu unaweza usizi fulfill, halafu mimi nitakuwa disappointed. Sawa. Lakini je, unaweza kualign kwenye kile ninachokiamini katika mapenzi yetu? Kwa hiyo wakati moyo wangu unaanguka was unconditional, sikuwa na uwezo wa kuizuia. Lakini maisha tutakavyokwenda tutaishi kwa choices, kwa sababu mapenzi yenye nguvu ni mapenzi ambayo mimi nimeamua kuishi. Choices zangu hizi ndio mapenzi yangu. Kwa sababu unaweza ukakutana na mtu alafu ukajiuliza, jamani huyu na huyu pumbavu yuko naye, ndio pumbavu wake. Watu wanaweza kukushangaa, lakini ndio choice yako. Na kwa nini inakuwa choice yako? It's unconditional and your choice, kwa sababu utaamua jinsi ya kujiweka, kuangalia ule upumbavu, ufanye kazi ndani ya moyo wako, lakini upumbavu ule ule it will be an advantage kwako, lakini itamtengeneza huyu mpumbavu to be the person you wish to be.
Ai, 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 ai. Mnasikia hiyo? Watu wamebaki hawaamini macho yao. Mmeelewa eh?
Twendeni tu pole pole, tutaelewana.
Tutaelewana taratibu. So how about we go back and start by fixing kinachofanya sisi tupate changamoto za ku experience kutoa na kupokea mapenzi, mapendo.
Tutaelewana
I think this goes back to how we have raised, how we have grown up, jinsi ambavyo tumekuzwa, jinsi ambavyo tumekuwa kama background zetu tulivyovipitia mpaka hapa tulipofika. Reaction nyingi ambazo unaziona unazifanya unavyokutana na mtu unayempenda au namna unavyo behave, ukichimba vizuri, atatuambia vizuri Aunt Sadaka, ni kama ina reflect safari na sehemu fulani ambayo umetokea. Na mimi naomba ni sente moja kwa moja kwa wazazi. Okay? Hizi parameters zingine ambazo zinatokea hapa along the line, maybe unaweza kugusia kidogo, lakini let's get moja kwa moja kwa wazazi. Mtu anapokuwa amepitia au amekutana, ame experience maisha ya makuzi ambayo wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kuonyesha mapenzi. Yeah? Lakini labda pia hawakuwa na uwezo wa kupokea mapenzi vile vile. Labda between themselves kama baba na mama, au between wao na watoto, au between wao na ndugu, namna yoyote ile. Alafu ikakubuild wewe into becoming mtu ambaye hauwezi kutoa mapenzi, hauwezi kupokea mapenzi, na hauwezi, siku ile uliniambia lazima pia ujue kupendeka, hauwezi kupendeka pia. How do you fix that? Kwa sababu mwisho wa siku maybe umeshajikuta kwenye hilo tatizo, but you want to grow and become better. Una fix vipi hilo tatizo?
Okay. Mapenzi, hata kama hujafundishwa na mtu, that feeling iko ndani yako. Sawa? Yaani ile ni Mungu ametupa, ndo utashi wetu. Sawa? Kwa hiyo jinsi gani wazazi wako waliishi, jinsi gani wazazi wako walilisha ubongo wako, jinsi gani wazazi wako walijenga, wewe pia una utashi wa je, unataka kuishi ulichojengwa au unataka kuishi namna gani? Kwa sababu kwenye maisha tunasema jana imepita, kesho we are not sure, leo ndio iko, na ndio sababu tunasema it's a present, ni zawadi. Sawa. Wewe unataka kuishi namna gani leo? Sawa. Kuna watu wamejazwa maumivu, kuna watu wamejazwa uchungu, lakini wameamua kuishi maisha yao, the life of choices now. Nataka kupenda by choice kwa namna yangu ili nione raha ya maisha yangu. Babangu na mamangu walikuwa wanapigana, na mimi naingia kwenye automatic mode ya kupigana. No, sicho ninachokitaka. My present haiingizi kupigana. Babangu na mamangu Walionyeshana ugumu, na ni kweli najua baba na mama walikuwa wanapendana sana, lakini hawakujua namna ya kupeleka hisia zao. Na mimi natakiwa niishi maisha ya kutopeleka hisia? Hapana, choice yangu mimi ni 1, 2, 3. Kwa hiyo wakati ukiwa unatengeneza choice, angalia kile ambacho kitatengeneza thamani yako nao, kwa sababu maisha yetu tunayaishi ya leo. Wao walivyoishi, wewe ukikubali kubeba hayo maumivu ya walioishi, ni wewe umemake choices zako. Alikuwa anatuambia Neema akasema kwamba kama ulizaliwa kwenye background maskini na leo una miaka 27 bado unalalamika we ni maskini, ni wewe umeamua kuwa maskini. Kwa hiyo hata kama umetoka kwenye familia ambayo haikuonyesha mapenzi, lakini je, wewe unataka nini? Wewe unataka kuishi a robot ambayo wazazi walitengeneza? No, you have your own feelings, you have your own choices, you have your own kind of life unaotaka kuishi. Kwa hiyo let me tell you this. Haijalishi umetoka nyumba ya namna gani, lakini je, una nguvu ya namna gani ya kuzuia maumivu yako yasiendelee kuumiza wengine? Una nguvu gani ya kutengeneza matamu yaliyoko ndani yako yaende yakatengeneze matamu zaidi? Una nguvu gani ya kuweka ubinadamu wako ukatengeneza thamani ndani yako kwanza, ili uweze kupeleka thamani kwa ambaye unasema unampenda? Kwa hiyo anayepigana leo, anayeishi maisha ya kimaskini leo, na mimi siongelee umaskini wa pesa, naongelea umaskini wa ndani ya roho. Unajua, unaweza ukaishi na mtu maskini, the destitute one, hana, hajui kesho anaamkaje, lakini in the heart is the beautiful heart. Ukatamani kuishi ndani ya ule moyo, kwa sababu ule moyo gives you amani. Sawa. Kwa hiyo natamani wewe mwenyewe tengeneza choice, ni amani gani unayotaka kuiona. Ukiishi na mwenzako ambaye unconditionally you fall in love with, kwa sababu sasa hivi pia tuna challenge, hatuishi hata kwa condition, tunaishi strategical. I'm falling to a person strategically. Umenielewa? Kwa hiyo kama wewe uliingia kweli unaenda kutafuta mapenzi and you made your choices, utaangalia how to be.
Yeah.
Lakini kama kuna mafao mengine, then you will make sure kwamba mafao yanakuja kwanza kabla unachokitaka. Kwa hiyo hata kama unaishi in shambles, maisha yanaenda mikakati mikakati, si unajua?
Good stuff. Good stuff. My brother Eric,
Yes.
tulikuwa na discussion moja kwenye podcast yetu kuhusu jinsi ambavyo ukiwa unaishi na mtu, mapenzi peke yake hayawezi kukusaidia kukeep yale mahusiano au ni ndoa au chochote kile. Na inawezekana kuna watu ambao wapo humu ndani kwa sababu they wanted to hear more about that. Uli stress sana hicho kitu alafu kikaenda sana, kikasumbua sana waves. Na nikawa kama nilikuelewa sahihi, you said mtu anapokuwa anapendana na mtu, mapenzi kuwa constant muda wote ni ndoto, haipo. Kuna ups and downs kuna kipindi unaamka you feel like you don't really uliweka vizuri sana siku ile, so nitaiacha uiweke vizuri. But my question to hicho kitu nachokiuliza is, how do you safely navigate with your partner? Labda tutumie neno partner kwa maana kwamba whether it's a relationship, whether it's a marriage, whether it's kwenye stage yoyote ambayo inakuwepo, how do you navigate to ili uweze kupita safely kwenye hizo ups and downs ambazo mnazipitia mnapokuwa mnahusiana nyewe kama viumbe hai?
Nadhani swala la mapenzi na mahusiano, jambo la kwanza ili uishi kwenye hivi vitu vizuri lazima uwe unajua kuvi define mapenzi, mahusiano, ndoa. Yani ukiviangalia ni kama vinafanana lakini havifanani. Na mimi nasema swala la kuishi na mtu ama kuwa kwenye mahusiano na kumpenda mtu, hivi vitu vinatakiwa vifike mahali vitofautishwe. Yani kumpenda mtu ni moja, lakini kuamua kwamba kwa sababu tu unampenda Uanze naye safari ya mahusiano na maisha na kuwa pamoja, nadhani unatakiwa uwe makini zaidi hapo. Unaweza kuwa unampenda lakini hakufai kwenye safari ya kwenda pamoja. Yes, na niko sahihi na wala I'm not withdrawing my statement. Ndio maana unaona mtu alikuwa unashangaa unapewa kadi ya mchango wa harusi na ukifika siku ya harusi unashangaa bibi harusi mbona sio yule ambaye tunamjua. Yes, ni sawa kwa sababu yule alikuwa girlfriend, alimpenda ndio, lakini akaona kwa safari ya maisha ya kwenda naye yule hafai, kwa hiyo amemchukua anayefaa ili aende naye na wala sio uchawi. Si mnanielewa? Kwa sababu sasa ukienda kwa wale wenzetu unaweza, lakini kuna sisi ambao ndoa zetu unakuwa unajicommit, yani na kwamba ndio tunaenda hivyo. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi ambayo ni sahihi. Sasa kama mmeingia ndani tayari mnaishi kama mke na mume, kama nilivyosema kwenye ile podcast iliyopita na of course ilienda viral, kuna muda mapenzi yanapoa, yanahitaji kuamshwa. Lakini pia sio kila wakati ukiamsha yataamka. Kuna wakati utalazimisha kuyaamsha, kumbe unayakorofisha zaidi. Kwa hiyo lazima utumie akili, lazima utumie akili. Yaani kuishi kwenye maisha ya mahusiano, either mmekubaliana kwamba tukae tu, like come we stay, kuna zile come we stay, hamjafunga ndoa lakini come we stay, alafu kuna zile sisi ambao tumeweka ring, alafu kuna ziko nyingi, nyie mnajua kila mtu ana ya kwake hapa. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuishi na huyo. Lakini kikubwa cha kwanza, na hapo ulizungumzia kwenye nani iliyopita kwamba before uweze kumpenda mtu mwingine, jipende wewe kwa nguvu sana. Jitahidi sana uinvest upendo mwingi kwenye nani yako. Wengi tumekuwa tunafia kwenye mahusiano, tunafia kwenye mapenzi, tunafia kwenye relationship. Tunadhoofika na hatufi tu kihisia, tunakufa hata kwa hata kazi. Unajua mahusiano, mapenzi yanaathiri kazi.
Exactly.
Ukitoka nyumbani hapako vizuri, ni ngumu kwenda kuperform vizuri kwenye kile unachoenda kufanya. You know, you need to start a day vizuri ili uweze kudeliver vile unavyoenda kudeliver.
Yes.
Kwa hiyo usifie huko. Mimi nadhani cha kwanza jipende na jitathmini wewe mwenyewe, ndio utaweza kunavigate sasa kwenye hili swala zima la mahusiano. Jipende, jithamini, jitahidi kupata me time. Sasa hii inakusaidia kunavigate na kupunguza magomvi kuliko mambo yamechacha na wewe umeng'ang'ania pale pale mnachachiana, inasababisha baadaye kunakuwa na shida. Kwa mapenzi yapo, kuna muda yanakuwa mazuri, kuna siku njema, kuna siku zinakuwa ngumu, kuna siku za huzuni, kuna siku mwingine ameamka tu ajisikii kuongea na mwenzake.
Excellent.
It is okay, it is fine. Sasa usilazimishe. Lili anataka kuongea na wewe Anthony, unaongea naye wa nini? Wewe tafuta kitu kingine cha kufanya, you know? It's okay, yani it's fine. Kwa hiyo ni namna ambavyo kwa kusummarize niseme mapenzi yanahitaji pia akili. Yani unavyoishi kwenye mapenzi na mahusiano, tumia pia akili yako. Usitumie tu moyo, tumia na akili.
Yeah.
Jose, naomba niongeze hapo.
Excellent. Naam. Ndio mama.
Eric mwanangu, unachokiongea mtu mwingine anaweza akakuona mchoyo. Anaweza, yeah, definition rahisi, huyu mume very selfish. No. Unapokuwa kwenye ndoa, pale ambapo kila mmoja ana nguvu ya kusimama yeye peke yake kama binadamu, sio kama mke wala sio kama mume, bila jukumu la yale mahusiano yenu, kila mmoja akasimama mwenyewe kama binadamu kwanza, ni rahisi hata kufanya reflection ya mimi nimekosea wapi away from that, au yeye amekosea wapi, kwa sababu ubinadamu unasimama tofauti kabisa na majukumu tunayopeana ndani ya mapenzi. Tukishapeana majukumu tu, ukweli unapotea. Kwa hiyo unapomwangalia mwenzako, jiulize, hili ninalolalamikia, tatizo ni yeye au tatizo ni mimi? Kwa sababu in psychology, kile kinachomisi ndani yako ndicho utakachokilalamikia ndani ya mwingine. Kwa hiyo hata kama tuko ndani ya mahusiano,
Come again, come again, please, slowly.
when unapolalamika mwenzangu hanibembelezi, ukweli ni kwamba wewe huna nguvu ya kubembeleza.
Yes.
Kwa hiyo you want to tap from there. Najua kuna ambao nimewachanganya, lakini ndo ukweli, ndo ukweli, ndo ukweli. Yani our weakest point Tunatamani kuitap ile nguvu kutoka kwa mwingine, lakini sasa je, tujiulize, huyu ambaye nataka kutap hii nguvu kutoka kwake anayo? Kwa sababu unaweza ukaenda mochari, unataka kumtoa mtu damu, maiti imeshakufa imeganda, hicho unachokitaka hakipo. Kwa hiyo it's important kila mmoja asimame as an individual kwanza, tujijenge. Mimi wife nijijenge, wewe mume ujijenge, halafu nguvu zetu tuziweke ndani ya ndoa. Tusikazane kutengeneza ndoa tamu wakati sisi ambao tunatengeneza ndoa tunaungua. Na ndio sababu tatizo likitokea hakuna mtu anaweza kulirekebisha. Mtaenda kukweni, mtaenda kwa counselor, mtaenda mpaka mahakamani, lakini kwa sababu nyie as individual mmeshindwa kujibeba. Kwa hiyo Eric baba, utoro wako nimeupenda.
Hey. Brother Jonathan.
Yes, sir.
Siku hizi tunaishi kwenye dunia ambayo watu wanasema, nilikuwa ninaongea na my sister Neema kwenye siku ambayo tulikutana naye kwenye meeting moja, somehow tukawa tunataniana kuhusu swala la girlfriend allowance. Alitaja allowance, ndugu yangu, nilichoka. Kumbe wadada out here wanapewa hela nyingi bana. Tatizo ni mimi, eh? I am the problem. Kuna uhusiano gani kati ya kupenda na kutoa? Are women right when they are asking for money? Wako sahihi au wanatubuli? If they are right, what is the relationship between love and giving?
Okay.
Does kumpenda mtu kunatakiwa kureflectiwa kwenye kutoa kwake? As in, huyu mtu akiwa hatoi maana yake hanipendi? Au kuna parameters zingine za kuconsider kabla hujaconsider kutoa kwake? Help me understand that.
Thank you, Joseph. That's a beautiful question. Auntie Sadaka, Brother Eric, nimependa your input. Mungu awabariki sana. Kwanza niseme hivi, I think it's very important to have clear definitions. Kwa sababu unaweza ukasema upendo, upendo sio mapenzi. Those are two different things. Now, mimi, I'm a firm believer of God, right? Na ni Mkristo, nasoma Biblia, namfahamu Mungu. My life is centered, the foundation of my life is God himself, Jesus Christ. Kwa hiyo chochote nachoenda kukuambia sio nadharia. It is scriptural. What is God saying about this, right? Kwa hiyo nimetaka niweke huo msingi ili sasa niweze kukupa justification ya kile ninachoenda kukizungumza.
Excellent.
That means there is a model that I follow. There's a modus operandi that I operate under, right? And that's the Bible. Sasa the Bible tells me in John 3:16 that for God so loved the world that he gave, right? And so that's the first model concerning love.
Kaka, tukichanganya na Kiswahili kidogo.
Sawa. Kwa hiyo mfano wa kwanza wa upendo, sizungumzii mapenzi, nazungumzia upendo.
Yes.
Mfano wa kwanza wa upendo ni utoaji.
Kabla hujaenda kwenye mfano wa kwanza wa upendo, please tell the difference.
Between upendo na mapenzi.
Upendo na mapenzi.
Sawa. Upendo kwa tafsiri ya kimungu, right? Unapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Sina muda wa kuipitia, lakini tunairecite sana hii kwenye harusi, right? Love is kind, love is patient, love is what, what, what. Lakini napenda mstari wa 6. Na ule mstari wa 6 ndio ilikuwa theme ya ndoa yetu mimi na mke wangu. Ule mstari wa 6 unasema hivi, love never fails. Biblia ya Kiswahili is watered down kwa sababu Kiswahili is a second dimensional language. So Biblia imekuwa translated from Kigiriki na Kiebrania, which is a 9-dimensional language, imekuja kwenye Kiingereza, which is like a fifth dimensional language. Kwa by the time unakuja Kiswahili msamiati umepwaya. Kwa sababu Kiswahili inasema upendo haupungui neno. That's not the actual meaning. The English translation says love never fails. Manake if it failed, it was never love.
It's not love. It was never love.
Umenipata, eh?
Okay.
Sasa huo ndo upendo. Mapenzi nashindwa kukutafsiria kwa sababu siyajui. Lakini naweza nikakupa idea. Mapenzi ni idea tu au ni dhana ambayo tumeintroduce, tena ni Kiswahili kwa sababu mapenzi kwa Kiingereza sijui hata ni nini.
Actually maybe to make it easy for you, mimi nadhani actually hata kwenye hii context tunapozungumzia mapenzi na upendo, we really mean upendo. Is it?
Upendo, right? Yeah.
Yeah, so kwenye context hii nadhani Kiswahili kimelack sana misamiati.
Yeah, Kiswahili kimelack sana. Ndio maana sitamani kutumia neno mapenzi kwa sababu I might confuse someone there, right?
Okay.
Natumia neno upendo kwa sababu upendo ndio the actual thing, right? Yes. So the idea between upendo na utoaji, I always say this: you can give without loving, but you can never love without giving. It is impossible. Yani unaweza ukatoa bila kupenda. Yani ulichokitoa, kwa mfano, assuming natoa tu kwa sababu sinazo, natoa tu, usinisumbue bwana, nakupa tu, chukua chukua chukua. But utoaji haimaanishi ninakupenda. I can give you out of selfishness, I can give you out of lust, nakupa ili nilale na wewe, right? That's not love. Lakini you can never say I love you or you love somebody alafu usitoe. Manake ni nini? By virtue of loving somebody, giving is part of it.
Wadada Mkombozi amekuja, sema oyo.
Sasa naomba nieleweke. Kutoa simaanishi kuhonga, brother. Those are two different things.
Yeah.
Na ndio maana nikakupa base, kwa sababu nisipokupa msingi wa wapi ninajenga ninachokizungumza, ni rahisi sana kumislead.
Okay. Mislead.
Sasa kama msingi ni Biblia, manake I am talking of three things. This is how God loves us. God loves us sacrificially, God loves us redemptively, and God loves us unconditionally. Sacrificially manake kujitoa, right? Ni sifa kubwa ambayo upendo wa Mungu kwetu ni kujitoa, right? Sacrificially, na sio kutoa tu, kutoa beyond the comfort zone, going beyond that sacrifice. Redemptively, to redeem somebody, right? Yani kumkomboa mtu. Upendo unaweza ukakukomboa, and I can back you, I can give you facts for that, right? Kwa sababu kuna sehemu kwenye Biblia inasema love covers a multitude of sins. Upendo huficha maovu, huficha dhambi, right? And number three, unconditionally. Yani Mungu hakuwa na sababu ya kutupenda sisi kwa sababu tulikuwa wenye dhambi. In fact hata Mungu mwenyewe hatumjui. Yani why should a whole God, almighty creator, love me? Who am I? Right? So that's a definition of unconditional love. Ndio maana nawaambiaga watu, mtu akiniuliza kwa nini unampenda mke wako, unanionea. Nadhani hilo pia mmejaribu kulijibu hapa. Love must be sacrificial, redemptive and unconditional. Sasa hivi vitu vyote, manake utoaji ni lazima. Na sasa kwenye dhana ya mapenzi ndio tunasema unatoa pesa, lakini kwenye dhana ya upendo, money is just a tool. You can give your time, you can give a whole lot. Yani it's not about money.
Money.
Kwa hiyo uko kwenye mahusiano ambayo yanaashiria upendo wa kimungu, it is wrong kusema mbona unipi hiki, mbona unipi hiki. Tayari hapo kuna fault.
Una faults, yeah.
Wanaume sema amina.
Amina.
Strategy. Yeah.
Do you understand what I'm saying?
Yeah.
Kwa hiyo yes, upendo na utoaji, they go hand in hand. To top it up, ukisoma zile nyaraka tatu za Yohana, wa kwanza, pili na tatu, anasema hivi, God is love. Mungu ni, na makanisani tunaimba Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. So that means whenever there is love, there is God. So every possibility that is in God, tukisema hapa kuna upendo, we must see that possibility.
Excellent. Excellent. Imeeleweka eh?
Sana.
Na kwa kumalizia, Yani wanasema huwezi, in fact Mtume Yohana anasema huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona ili hali jirani yako unayemuona haumpendi. It is impossible. Kwa hiyo ukisema unampenda Mungu, manake kumpenda Mungu kwako has to be demonstrated by how I treat my neighbor. Sasa huo nimekupa upendo wa jumla jumla.
Yeah.
Lakini sasa tukichanganua chini hapo Tutaenda deep.
Tutaenda deep zaidi.
Kuna phileo, kuna agape, kuna eros na vitu vingine vingine.
Thank you very much.
Asante.
Makofi jamani kwake. Sasa I want to, naomba mic hiyo. Nataka nipite na hii mic alafu nikikuwekea mdomoni usifikirie. Kama ili jibu litakuwa ni genuine, manake utakuwa haujalifikiria. And my question is, what should a woman look for in a man? Okay? Mwanaume aangalie nini kwa mwanamke? Unasema kitu kimoja tu ambacho wewe unadhani unakiprefer. Nikiweka tu mic unasema, naendelea kutembea, okay? Alafu we are collecting that, alafu brother Eric atakuja kujibu mwanaume alook nini kwa mwanamke, alafu na mama Aunt Sadaka atakuja kujibu mwanamke alook nini kwa mwanaume. Lakini sisi let's go with that. Are we good? The question is, what should a mwanaume wewe Zungu inabidi nikuongeleshe Kiswahili na uache utoro shuleni. Mwanaume atafute nini kwa mwanamke?
Muonekano.
Zungu anasema muonekano. Moto utawaka. Mwanaume look atafute nini kwa mwanamke kaka?
Upendo.
Upendo. Mwanaume atafute nini kwa mwanamke brother?
Upendo.
Upendo pia. Mwanaume mwingine, mwanaume atafute nini kwa mwanamke?
Utii.
Utii. Mwanaume atafute nini kwa mwanamke?
Heshima.
Heshima. Mwanaume atafute nini kwa mwanamke for men?
Utii.
Utii. Mwanaume atafute nini kwa mwanamke my brother?
Utulivu.
Utulivu. Niongeze na utu hapo au utulivu peke yake? Mwanaume atafute nini kwa mwanamke brother?
Compatibility.
Compatibility. Compatibility. Nadhani wanaume wanatosha eh? Twende kwa kina dada. Mwanamke atafute nini kwa mwanaume my sister?
Usaidizi.
Usaidizi. Excellent. Mwanamke atafute nini kwa mwanaume? Moto unawaka.
Akili timamu.
Akili timamu. Mwanamke atafute This looks like kinakuramba. Pole. Makosa ni yangu. Pole. Pole. Mwanamke atafute nini kwa mwanaume?
Upendo.
Upendo. Mwanamke atafute nini kwa mwanaume my sister?
Upendo.
Upendo. Mwanamke atafute nini kwa mwanaume mami?
Upendo.
Upendo. Mpaka sasa hivi mwanamke kama wa saba sijasikia pesa. Mungu ni mwema. Mwanaume atafute nini kwa mwanamke?
Self awareness.
Self awareness. Mwanamke atafute nini kwa mwanaume?
Vision.
Vision, kwa maana ya malengo. Mama, mwanamke atafute nini kwa mwanamke?
Kwa mwanaume bwana.
Mwanamke atafute nini kwa mwanaume?
Ukweli na upendo.
Ukweli na upendo. Excellent. Nimalizie wa mwisho dada Jacqueline. Mwanamke atafute nini kwa mwanaume?
Upendo.
Upendo. Naona kama nikiepuka kabisa kusumbuliwa these days. Mwanamke atafute nini kwa mwanaume? Stop. Don't say what you are thinking. Okay? Mwanamke atafute nini kwa mwanaume?
Friendship.
Friendship. Excellent. So mama, mpaka sasa hivi sijasikia pesa.
Umeona?
Sijasikia pesa. Na nadhani nimejaribu kupita randomly ili tuweze kupata a general perspective ya wanawake wanadhani idea ya kuwa na mwanaume ni ili apate nini, na wanaume wanadhani idea ya kuwa na mwanamke ni ili wapate nini. Okay, na kabla nyinyi hamjajibu, labda mimi if I can choose to be true to my feelings and my perception on that, au kwa sababu ili niwe neutral nisi bias majibu yenu, naomba tuwape speakers wa reply to that, si ndio? Let's start with mama.
Okay.
Mwanamke atafute nini kwa mwanaume?
Mimi naangalia mwanamke atafute nini kwa mwanamme. Cha kwanza, it's foundation ya mwanamume.
Mwanamme amesimama wapi? Kwenye foundation tunaangalia values zake ni zipi za maisha, uchamungu wake uko wapi? Kabisa, kwa sababu ukiwa na mwanamme ambaye sio mcha Mungu atakosa the right character, na hicho ndo kitu cha tatu. Kwa hiyo foundation yake inampa nguvu gani ya kukabili maisha, kwa sababu life tu ambayo tunakwenda kukutana na kwenda kuishi is now, lakini it has the future. Sawa, ana nguvu gani ya kusimama kama mwanamme? Ni misingi gani ya maisha inayobeba thamani ya wanaume wake? Ana nguvu gani ya kuhakikisha thamani ya wanaume wake inapelekwa vipi kwa mwanamke anayemchagua? Sawa. Kitu cha tatu ambacho ni muhimu sana, ni lazima mwanamke atafute ndani ya mwanamme the character. Ni character zipi zinamfanya huyu awe tofauti na wengine? Sawa. Ndani yangu ana huruma, kwa sababu tunapokwenda kuishi pamoja tunahitaji huruma. Je, ana uwezo, foundation yake inamruhusu kutoa mapenzi? Kwa sababu hatuendi kubadilisha. Nimefurahi kweli watoto wangu leo mmeniunga mkono. Sikusikia mtu anayesema pesa. Mara kila siku huwa nikisema hivi huwa mnakasirika. Kwa sababu issue ya pesa it's very relative. Pesa wewe unayoiona nyingi kwa mwingine ni pesa kidogo sana. Thamani ya pesa haijengi mapenzi. Kwa hiyo je, huyu mtu ana nguvu ya kukupenda? Kwanza akuonee huruma kama binadamu. Ana nguvu ya kuvaa kiatu cha maumivu yako. Ana nguvu ya kubeba madhaifu yako na kuyapeleka yafanyiwe kazi, kwa sababu watu wanasema I expect na accept na mpenda the way alivyo. No, don't you ever do that. Ni hivi, tunaposema unampokea kama alivyo, nakubali huyu ni mdhaifu, lakini mimi na yeye kama partners ni lazima tufanye kazi pamoja, tupunguze huu udhaifu usije ukaharibu mapenzi yetu. Tunaona kabisa huu ni udhaifu, tunauacha katika mapenzi yetu, yatabomoka tu, kwa sababu hata kama uwe na nguvu ya kiasi gani, Jose, mwenzako anapokuwa na tabia inayokupa changamoto, moyo utabeba, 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 alafu moyo utachoka. Moyo ukichoka hautaweza kuendelea kubaki ndani ya mapenzi. Kwa hiyo na watanatamani mabinti zangu wakati wanaangalia ni nani wa kuwa naye, ni mtu mwenye foundation gani, very important. Ni mtu mwenye character ya namna gani, ni mtu ambaye anasimamia maisha from each angle. Darlings, hela are there na zitaendelea kuweko pale. Usikutane na mtu ana bilioni 1 leo ukaona huyu ni mwanamme. Je, ana nguvu ya kuitunza hiyo bilioni 1? Tu alikuwa anaongea Neema, una nguvu ya kukuza ule mtaji. Na je, hana milioni 2 leo, ana nguvu ya kuitafuta milioni 2 in 10 years ikawa bilioni 1? Kwa sababu ukimpenda in billions today, kesho zikapotea na hana nguvu ya kuitunza ile hela, bado utakimbia. Lakini ukimpata ambaye hana, lakini ndani yake foundation yake, values zake, yeye ni mwanamme, he is a provider, spiritual provider, emotional provider, na everything ndani yako, atahakikisha kwamba anajenga misingi ambayo kila siku you will be okay and be protected.
Deep stuff, deep stuff. My brother Eric. Karibu kaka.
Nadhani mama aliyoelezea mama sitaenda nayo tofauti sana. Mwanamume anatakiwa kutafuta nini kwa mwanamke? Mimi nadhani mwanamume anatakiwa kutafuta mwanamke ndani ya mwanamke. Sijui kama mnanielewa. Wanaume yani tunataka nikipata mwanamke awe mwanamke na asijaribu kuwa mwanamke na nusu au mwanamke anayekaribiana kuwa na mwanaume. Hello?
That's being defensive.
Feminist mtanisamehe kwenye hili, lakini I'm trying to be real here. Tunapata shida sana siku hizi kwa sababu tunakosa wanaume, tunakosa wanawake, wanaume wanakosa wanawake. Wanawake wengi wanadhani kuwa mwanamke ni vibaya. They want to be men, like woman in outside, lakini ndani wanataka kuwa wanaume. Sasa hatuwezi kuwa wanaume wawili ndani, si mnanielewa? Mwanamke ajue zile sifa zake, sio kwa ubaya, Neema utakuja kunielewa baadaye. Mwanamke ajue kwamba kuwa mwanamke is okay. You can be powerful economically, but still unaweza kuwa mwanamke. You can be president like Samia, but still wewe ni mwanamke. Sasa ili tukutane na Mungu hakuwa mjinga na mpumbavu kuumba mwanamke na mwanaume. He wanted us to complement each other.
Yes.
Kwa hiyo mwanaume anatafuta nini kwa mwanamke? Mwanaume anatafuta mwanamke ambaye ndani ni mwanamke mwenye unyenyekevu. Unyenyekevu sio dhambi, unyenyekevu sio udhaifu. Unyenyekevu ni kitu kinachomcompliment mwanaume. Mwanaume anapokuja na ego yake, anakutana na unyenyekevu wa mwanamke, wote wanashuka, wanakuwa sawa, mahusiano yanaenda. Mwanamume anatafuta mwanamke ambaye ataweza kucontrol. Mwanaume akijenga gorofa, mwanamke anaweza kuifanya ile gorofa ikawa sio nyumba, ikawa home. Like not a house but a home. Si mnanielewa? Kuna yule mchungaji mmoja ni shoga yako, alihubiri hapa katikati, mahubiri yalipita sana yakatrend. Pastor Rose akasema kuna viungo fulani kwa mwanaume havitaki kelele. Because it's scientifically maybe she was wrong, lakini mwanaume anataka akitoka alikotoka amevurugwa, hata kama mwanamke naye ametoka kazini awe na uwezo wa kuwa na AC ndani yake ya kumcool down mwanamume. Si mnanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi tunavitafuta kwa wanawake sasa hivi tunavikosa, kwa sababu maisha, nini, mikutano, motos hizi, nini mnaita hizi, hiyo ulioandika hapo Kiingereza yake ni nini?
Then connect slogans, yes.
Slogans zinataka kumfanya mwanamke asiwe mwanamke. Natamani dada zangu mlioko humu ndani, wadogo zangu wa kike na wakubwa zangu ambao ni wanawake, katika yote unaweza kufanikiwa nayo, jitahidi kumaintain wewe kuwa mwanamke. Mungu hakukosea kukuumba mwanamke. Jitahidi kupata zile values za wewe kuwa mwanamke. Ndio maana kwenye Bible wanaume tumeambiwa tuwapende wake, alafu Bible inamwambia mke amtii mume. Nikikupenda ukinitii, hii boti itasail vizuri sana. Ita nani? Kazi ya mwanamke kunipenda sio kazi yake, ni kazi yangu mimi kumpenda mke wangu. Yeye kazi yake ni kunitii. Kunitii sio udhaifu, kunitii sio kwamba na mimi nitampiga, nitamnyanyasa, hapana. Ukianza kunyanyasa mwanamke na wewe pia sio mwanaume, hujakamilika, una shida. Kwa hiyo tunachokosa sasa hivi, just to summarize, na wanaume wengi inawezekana hamtakuwa na ujasiri wa kusema hili nalosema, lakini tunawakosa wanawake. Tunawakosa, ndio maana unaweza kuna pisi kali mtu anaiacha kando, anaenda kubeba nyingine anaenda nayo madhabahuni, kwa sababu kuna wanamke umekosekana kwenye huyo mwanamke ambaye Mungu amemuumba. Kwa hiyo tunatafuta sana wanawake ambao they can still be beautiful, intelligent, economically powerful, wenye ushawishi kama dada zangu walikuwa wanaongea hapa, lakini bado waka maintain wanawake ndani yao.
Good stuff, good stuff.
I say something?
Yeah, you can add. Karibu.
Mama akinipinga sitabisha.
No, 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 baba. No, no. Nimependa jinsi ulivyoielezea na mimi nataka ku emphasize kitu kimoja. Mwanamke ambaye unasema unamkosa, au niende kwa mwanamke unayemuona leo ambaye umekuwa ukijaribu kuongea vis-a-vis unayemtafuta, ni mwanamke mwenye mabavu kukushinda. Ni mwanamke ambaye anaweka nafasi, haweki, anaweka nafasi ya uwanauke wake ufunike nguvu ya uwanaume. Umeona? Kwa hiyo mahali padogo sana Mahali padogo. Kila mmoja agundue nguvu yake ni ipi. Amesema atajenga gorofa, halafu mwanamke will make it home. Je, mwanamke ana nguvu gani ya kutumia influence yake ya wanawake to create a home? That's the issue. Kwa hiyo wakati ukiwa unatafuta, usitafute ambaye atakwenda with the influence unayoitaka becoming a puppet. Kwa sababu utakachokifanya ni kuvunja ubinadamu wa yule mwanamke to coincide na nguvu unazozitaka, halafu utapoteza thamani ya yule mwanamke. My point, Eric, is this. Pale ambapo tunakubaliana sisi tuko kwenye relationship, tupendane vizuri sana. Jonathan ameiongelea kwenye level ya Mungu. Ni pale ambapo tunakubaliana tuishi kwa thamani aliyotupa Mwenyezi Mungu. Sawa. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na nguvu ya kunyenyekea, mabinti zangu, niwaambie kitu, amewaambia vizuri sana Eric, unyenyekevu sio utumwa. Kuna tofauti ya kuwa mtumwa na kuna tofauti ya kuwa mnyenyekevu. Anaongelea kuwa mnyenyekevu. Pale ambapo utaelewa maana ya respect anayoitaka mume wako ni ipi, anayoitaka mpenzi wako ni ipi, pale utaweza kusimama kama mwanamke. Na naomba nikwambie Eric, hakuna mwanamke ambaye anatamani kuingia kwenye mapenzi alafu asiende kusimama kama mwanamke. Jamani, wanawake tunapenda kubembelezwa. Tunapenda kubembelezwa. Sawa. And one thing ambayo bahati mbaya watoto wangu wa kiume mmeshindwa kuiweka, you have forfeited that, ni nguvu ya kubembeleza mwanamke. Mnakumbuka nilipokuwa ninasema we need a man with character. We need a man with character. A man ambaye atabeba wanaume wake as a leader to signify I am a leader, ambaye my leadership, I've earned being a leader, I've earned being respected. Sawa. Kwa hiyo mwanamke pale atakuwa na nguvu. Let me tell you one thing. Eric, nani, wewe na mke wako nani alimtongoza mwingine?
Na mimi of course.
Wewe ndio ulimtongoza. Sawa. Si tunaelimisha? Kama wewe ulimtongoza, wewe ndio igniter wa mapenzi ndani ya mke wako. Sio mke wako, she is not igniter wa mapenzi ndani yake. Wewe ndio mtengeneza mapenzi. Ndio kazi Mungu alikupa, na ndio sababu wazazi wako walitoka kwenu wakaenda kwao kuchumbia. Sawa. Kwa hiyo ndani ya wanawake wetu, if we wish to be appreciated and bembelezwa. Sasa mkishindwa, mwanamke ninapokuwa sibembelezwi, nguvu yangu ya kutoa heshima nayo, sisi ni binadamu. Unajua kwa nini nasema hivi?
Wanaume.
No, ngoja niwaambie kwa nini nimeamua kuongea. Kwa sababu hapa ndio changamoto kubwa sana ilipo. Sawa. Kwa hiyo wakati mimi nasubiri yule aliyenichokoza akanitoa kwetu akaniingiza nyumbani kwake aendelee kuniwashawasha nione raha nibembelezwe, ghafla amegeuka kuwa jiwe. Umeelewa? Alafu I'm being confused. Sasa what do I do? Nasubiri kubembelezwa, nasubiri kutongozwa, nasubiri kudekezwa, hakutokei. Alafu naanza kupiga kelele, jamani, namtafuta yule mwanamume wangu, my confident man, yuko wapi? Hayupo. Ghafla hivi huwa mnaendaga wapi kwanza? Okay, naomba nimalizie. Naomba nimalizie. My boys, trust me, you're my darlings. Kwa sababu kila siku huwa nasema naona raha watoto wakipendana. Naona raha watoto wangu wa kike wakipata wanaume wanaowapenda.
Lakini basi man up. You have tongoza this woman. Endelea kumtongoza basi. Eh? Wewe kumuingiza ndani doesn't forfeit thamani yake ya yeye kubembelezwa. Ukimkuta mwanamme anaongea na mchepuko, mwanamme amelegea. Lakini ukimkuta mwanamme anaongea na mke wake, amekakamaa kama kuni. Nimemaliza.
Sasa wakuu, naomba tupate maji kwanza. Tuje maji kwanza.
Unajua tatizo ndio unayeshindana naye hoja.
Inatosha kusema moto unawaka. Wanaume sijui tukutane nje pale 5 minutes. Huu mlango unafunguka.
Kikao cha dharura.
Duka Huru anasema tutoke hapo 5 minutes tuongee kitu, alafu tuadhimie kwa pamoja kama huyu mama tunamnyongea hapa dau, tunamnyongea mkoani. Mama, thank you very much. That was a very good insight.
Thank you.
Tumpigeni makofi jamani.
Thank you.
Excellent approach, excellent approach. Ameiweka vizuri sana mama. Eric alikuwa ameiweka vizuri, lakini mama ameicement katika ku make sure kwamba unaelewa.
Tusilete misunderstanding.
Usielewe vibaya. Nadhani mama anachomaanisha ni kwamba usielewe vibaya ambacho brother Eric alikuwa anakimaanisha. Anachomaanisha ni kwamba mwanamke, yani brother Eric anavyosema mwanamume anahitaji mwanamke kwa mwanamke, inamaanisha kuna qualities ambazo a good woman has. Okay, so for me to be able to access you as a good woman, then have those qualities, okay? Have the qualities ambazo alikuwa anajaribu kuzielezea katika namna ambavyo alizielezea. And to top it, jumlisha na vitu ambavyo mama ameviweka on top. Japo mama amebamiza. Yaani wanaume wote naona kila mtu anachezea simu, anatafuta pa kujishika. Kaka sikiliza bana, haya mambo yanaisha, ni ubinadamu. Thank you very much mama.
Thank you.
My brother Jonathan, let's talk kidogo about, tutoke kidogo kwenye mambo ya mahusiano na nini.
Yes, sir.
Let's talk kidogo about kuna hii namna ambayo mara nyingi watu wakiwa wanafanya vitu, as time goes by you become so used to what you are doing, hata kama ni kitu cha ambacho unafanikiwa. Eric anaweza kawa ni shuhuda mzuri sana kwa hichi kitu. Kwa mfano MCs au nini, mtu anafanya kitu mpaka anakizoea kiasi kwamba ile excitement katika kudeliver anachokideliver kwa mteja inaondoka, so kazi yake inakuwa ya kawaida. Applies kwenye any other part ya maisha, kama ni biashara, kama ni ndoa, kama ni anything. Na ni rahisi sana kuchanganya kati ya contentment na mediocrity. Sijajua kama nitapata maneno sahihi ya Kiswahili ya kutofautisha hivi vitu. Contentment kwa maana kwamba utoshevwe na utoshevu, lakini ukastrive kuendelea kukua zaidi. Lakini ukiwa na utoshevu alafu kuridhika pia naona sio phrase nzuri ya Kiswahili, ukabweteka. Okay? Ukabweteka maana yake una cease kukua. Na my brother MC Luvanda anapenda kutumia hii phrase ya, nimewahi kumsikia kama mara tatu akitumia hii phrase, if you are not growing then you are dying. Okay? There is no neutral. Kwenye maisha yako either strive kuendelea kukua, kama you are not growing maana yake you are dying. Hujafa tu moja kwa moja, lakini you are on your way there, you are dying. Yeah? So unawezaje mtu kutofautisha kati ya contentment na mediocrity?
Okay. Asante sana kwa swali zuri. Na kabla sijaingia direct kwenye swali, naomba tuna mimi, yani mahusiano hawezi kunipita. Give me a minute. Nichomekee tu. Just to sum it up. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa, Biblia inasema Mungu akaona si vyema mwanaume abaki peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Right? Lakini kabla hajamfanyia msaidizi wa kufanana naye, Mungu alimuumba Adam akamweka kwenye bustani ya Eden, akampa kazi ya kufanya, ailime na kuitunza bustani. So that means a man, you are given an assignment, a task. You need to have a vision of what you're doing before msaidizi aje. Msaidizi anakuja kusaidia nini? Kwa hiyo issue ya Mwanaume kujituma kufanya kazi, it is biblical. Do something, right? Mwanamke ni msaidizi. Msaidizi kuna tafsiri hizi. Brother Tony, nikikwambia sasa hivi unyanyue hilo sofa uliolikalia hapo mwenyewe au unyanyue yote mawili, utaweza? Right? Manake msaidizi anakuja kukupiga tough kwa sababu kitu unachokifanya most likely kinakuelemea, huwezi kufanya mwenyewe.
Huwezi.
Kwa msaidizi anakuja kukupiga tough. Kwa hiyo manake msaidizi kwa lugha nyingine anaweza akawa na uwezo mkubwa kuliko wewe. Na ndio maana Yesu wakati anapaa alisema nitawapa msaidizi. Lile neno parakletos ndio lile lile limetumika kule kwenye Mwanzo. Nitawapa msaidizi atakuja kuwasaidia, Roho Mtakatifu. Wewe una nguvu kuliko Roho Mtakatifu?
Hapana.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa nini anakusaidia wewe? Do you get the point? Kwa hiyo kumbe inawezekana mwanamke yuko so engineered to assist a man with capabilities hata yeye mwenyewe ajui anazo. La pili, Mama Samia, rais wetu mpendwa, ana wasaidizi wake, right? Kuna wasaidizi pale wanapiga martial arts. Mama Samia hawezi. Lakini wapo kwa ajili ya kumlinda, kumprotect, lakini kwa sababu pia ana mambo mengi, si ndio? Kwa hiyo wanamsaidia. Kwa hiyo tukielewa hii dhana ya msaidizi, mimi nadhani wanaume na wanawake we are meant to complement each other. Wala hakuna sijui feminism, yani haya mambo yote hayatakuwepo. We are supposed to complement each other. Na mwisho kabisa kwenye issue ya mahusiano, Mtume Paulo anasema wanaume wapendeni wake zenu, sio mke wa mtu, sio mchumba, mpende mke wako, na wanawake watiini waume zenu kama kumtii Kristo.
Yes.
So manake nini? Mahusiano ya ndoa nazungumzia ni kati ya mume na mke. Kwa hiyo mume amefananishwa na Kristo, mke amefananishwa na kanisa. Manake ni kwamba Kristo alilipenda kanisa na akalifia kabla hata kanisa halijampenda. So that means mwanaume unatakiwa umpende mke wako kama Kristo anavyolipenda kanisa, redemptively, sacrificially and unconditionally. Alafu kanisa, si unajua tunazinguaga, tunazingua, tunatenda dhambi, si ndio? Tunafanya mambo, tunamuudhi Mungu, alafu tunaenda tunamuomba msamaha. Sisi jukumu letu ni hili, kumtii. Unatii nini? Kwa sababu yeye ndo mwenye neno, yeye ndio mwenye direction, yeye ndio mwenye vision. So you are submitting under that leadership. That means if there is no leadership, you cannot submit. What is there to submit about? Na kwa kumalizia hii topic, three things a leader needs to have: vision, knowledge and skill. Vision is the mental picture and the direction of where you're going. Knowledge, if you are not learning, you are not growing. If you are not growing, you are dying. Kama MC Luvanda anavyosemaga. Skills, hii ni topic ya siku nyingine. Kwa hiyo kama kiongozi, you need to have the qualities of a leader and you also need to do the functions of a leader. Sasa hizo functions of leadership kazisomeni. Mentorship, communication, all of that stuff. Kwa hiyo hapo tu ndo tunapo ni issue ya uelewa tu ndo tunakopishana. Sasa nimemaliza hiyo kitu, naomba nitoke huko nije sasa kwenye mediocrity and contentment.
Contentment.
Now, contentment ni issue ya moyo. Mediocrity ni issue ya mindset. Kwa sababu the Bible says in the book of 1 Timothy chapter 6 verse 6, godliness and contentment is a great thing, right? Utaua na kuridhika ni jambo jema, ni vitu vyema. Kwa hiyo kuridhika ni inner peace, inner satisfaction, regardless of what is going on around you in your outside environment. That is contentment. You are content. Mtume Paulo anasema nimejifunza kudhirika na nimejifunza kuwa navyo. I have learned to abound and to abase. That means in all circumstances, my inner peace, my inner joy and satisfaction is not affected, right, with the outside environment. Kwa hiyo I am content. Sina pesa benki, sina gari ya kutembelea, lakini I am content. Mediocrity ni issue ya mindset. Kwa sababu Biblia inasema whatever you find your hands to do, do it with all your might. Chochote unachopata mikono yako kufanya.
Sasa mediocrity is the opposite of excellence. Mediocrity manake unafanya vitu beyond your standard. Gari inatakiwa ikimbie, labda tuseme SGR inatakiwa ikimbie labda spidi 200, 300 per hour, right? Lakini sasa hivi inaenda spidi 30.
Inaenda 30.
That means there's a level that you are supposed to attain and you're not attaining that. Sasa that's a mindset thing, kwa sababu mediocrity una operate below your potential, substandard. Kwa hiyo unakuwa wastani, unakuwa wa kawaida. Na that's a mindset thing. Kwa hiyo inabidi ubadilishe hiyo mindset. So the difference is mediocrity ni issue ya mindset. Kuna potential unayo na unatakiwa uifanye, lakini you're not doing it. So either you are not doing it with all your might kama Biblia inavyosema. Lakini contentment ni issue ya inner peace and inner satisfaction.
Excellent stuff.
Yeah.
Iko.